Serikali inaendelea kutoa ruzuku ya mbolea ili kuongeza uzalishaji wa mazao. Lakini wakulima wote niwaombe muendelee kujisajili au kuhakiki taarifa zenu za usajili zitakazowezesha kununua mbolea kupitia mpango wa serikali. Halikadhalika, tutaendelea kutoa ruzuku ya viuatilifu na mbegu bora kwa mazao ya kimkakati kwa wakati. Na hapa waziri, nimekusikia kabisa ukizitaja bei za mbolea ya ruzuku kwa mwaka huu tunaoanza nao, na bei hizi zitaanza tarehe 1 mwezi ujao. Sasa nakubaliana nawe kwamba moja katika changamoto iliyotupata msimu uliopita ni kufikisha mbolea hadi ngazi ya kata, kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Sasa nakumbuka bei za mwisho mwaka jana tulifika 80,000, 70,000. Sasa mara hii umekwenda mpaka 85, ikiwa ni gharama ya kufikisha mbolea kwa wakulima. Nikuagize kana waziri wa fedha, muone mtakapoweza kupata gharama za usambazaji angalau mpaka kwa agents wakubwa, na ili ile elfu iliyozidi pale mnaweza mkenda mpaka 80, ile 5 hebu itoe. Sisi tuchangie, wakulima wachangie, lakini mbolea ifike. Tusimtwike mzigo mkubwa sana mkulima. Kwa naomba mkazitazame bei za mbolea.